Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا نظير له، ونشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا مولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين وأصحابه طيبين ومن سار على نهجه واقتدى بهديه ودعا بدعوته وتسنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول رب العزة والجلال في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na halu zake na masahaba zake na wale wote waliomfuata mtume huu kwa wema mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu, nakuhusieni tena nami nikihusia nafsi yangu, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapana shaka tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na tunalia, bado tunambembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala atupokelee saumu zetu. Mimi ninayezungumza, wewe unanisikiliza, sote tuna wasiwasi mkubwa kuwa hatujui kama Allah kapokea saumu zetu. Kwa hiyo jambo la kwanza baada ya Ramadhani, Muislamu anatakiwa aendelee kumbembeleza Allah ampokee ibada yake ya saumu. Lakini jambo la pili ni kuendelea kusimama kuna kutoa, kuendelea kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kadri tunavyoweza na kujiepusha kabisa na yote ambayo Allah ameyakataza. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u rasul wala tawallaw anhum wa antum tasma'un wala takunu kalladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un inna sharra dawabun 'inda Allahi summun bukumun alladhina la yaqilun. Allah Subhanahu anatuambia, enyi mlioniamini, mna imani kuwa mimi ndiye Mola wenu, nitakufufueni na kulipeni kwa matendo yenu, nitiini na mumtii mtume wangu sallallahu alaihi wasallam, fanyeni maamrisho Niliyokuamrisheni na mwache makatazo. Fateni sunna za mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mwache yote aliyokatazeni. Wala tawallau anhum, wala msijiepushe na Allah, wala msijiepushe na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Muislamu ukiacha lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amekukataza, wewe unajisogeza karibu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukafanya aliyokuamrisha, wewe unajisogeza karibu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya makatazo unajiepusha na Allah. Ukaacha maamrisho unajiepusha na Allah. Allah anasema wala takunu kalladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un, msiwe kama wale waliyesema tumesikia na wao hawakusikia. Sufyani Thauri katika kufasiri aya hii anasema hili ni kundi la wanafiki waliokuwa mbele ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakimwambia tumesikia, unatueleza tunayasikia, lakini wakitoka pale hawaonekani kama wamesikia. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani tumeambiana mengi kuhusu Mola wetu mtukufu Jalla Jalaluhu. Tumeamrishana mengi na nyuso zetu zilikuwa zinaonekana zinang'aa, zimependeza. Tumeamrishana mengi kuhusu sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumeelekezana yale mtume sallallahu alayhi wasallam asiyopenda tuyaache. Jana tumekuja tumeswali, leo misikiti iko wazi. Hawa tulikuwa tunamaliza nao darsa, wanatupa mikono na hongera, shekhe, darsa ya leo mashallah, shekhe nimekusikia vizuri darsa ya leo shekhe, wallahi nimekuelewa shekhe, alhamdulillah. Wako wapi? Wamekwenda wapi? Wana nini? Hawana akili, hawalijui walikuwa wanafanya ndani ya Ramadhani. Ndugu zangu, ni hatari sana. Tunakabiliwa na hatari kubwa sana sana sana, ambayo jamii yetu imeona si hatari. Jamii yetu imeona kuwa mtu anaweza akaswali mwezi wa Ramadhani, Ramadhani kimalizika, hata shekhe useme nini ataacha kusali. Ndugu zangu, lazima tutafute suluhu ya jambo hili. Kila aliye na yoyote ndani ya nyumba yake arudi kumuuliza, mbona umeacha kuswali baada ya Ramadhani? Wala hii si kazi ya shekhe peke yake. Kila mmoja wetu ambaye amekuja kusali leo hapa na wanaonisikiliza, muulize mwenzio aliyeacha kusali baada ya Ramadhani, kwa nini umeacha kusali? Maana ndugu zangu, baada ya shahada mbili Allah ameweka swala, na mtu kuacha swala kwa makusudi ni ukafiri ambao unamtoa mtu ndani ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam yatikum nadhir, kila mnapochukuliwa kundi la watu waliishi nje ya utaratibu ambao Allah alielekeza wakatupwa ndani ya moto, sa'alahum khazanatuha, wale walinzi wa moto wanauliza kwanza, ma salakakum fi saqar, nini kimesababisha nyinyi mje katika moto wa Sakari? Kwa nini mnaingizwa motoni? Qalu lam nakum minal musallin, tumeletwa motoni kwa sababu tulikuwa tuswali. Nimeshindwa kuelewa ndugu zangu, napata shida. Hii aya imo ndani ya Qur'ani. Mwezi wa Ramadhani imesomwa na kutahadharisha. Hawa wameacha kusali hapa, mimi nashindwa kuelewa wanajivunia nini, wana matumaini gani, watafanya nini mbele ya Allah? Hii dunia watafanya nini? Nini kimwaleteni motoni? Lam nakum minal musallin, tulikuwa tusali. Wala nakun nut'imu almiskin, sisi tulikuwa hatuna habari ya kuwalishiza wenye shida. Wa kunna nakhudhu mal khaidin, tulikuwa tunacheza.
Tunafanya upuuzi na kufanya upuuzi hata atana alyaqin, mpaka mauti yakatufika hatusali. Leo hii ni Shawwal. Hebu fikiria mtu atakayekaa Shawwal mpaka aje akafike mwezi wa Shaaban, miezi 11 akusali, huyu atakuwa na hali gani? Allahumma imkute Shaaban yuko hai. Watakaokufa sasa hivi kuanzia mwezi huu wa Shawwal kwenda mpaka Rajab hawaswali, wanakufa katika hali gani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema awwalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyama as-sala, kitu cha kwanza mtu atakachoulizwa mtu siku ya kiyama ni swala yake. Wewe unakwenda bila kusali, unajivunia nini? Unaswali swala za kubipu mwezi wa Ramadhani. Masahaba wanasema kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nas'alu Allah an yataqabbala siyamana ila al-hajj. Tulikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tunamuomba Allah akubali saumu zetu mpaka tunakwenda hija, tunaomba Mungu kubali saumu zetu, Mungu kubali saumu zetu. Hawa watu wa aina gani ndugu zangu? Hawa ni watu shari. Tusiwaone hawa watu kuwa ni wenzetu, hawa ni watu wabaya. Fa in aqamu sala fa ikhwanukum fi din, kama watasali ndugu zenu, kama wasali ndugu zenu hawa. Na hawa ndio watakwenda kulia mbele ya Allah. Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna dhalimin. Mwenyezi Mungu tutoe ndani ya moto, tukirudi sisi tutakuwa na madhalimu. Akhrijna minha fa in udna fa inna dhalimin, tutoe tukirudi tutakuwa ni madhalimu. Allah anasema ikhsa'u fiha wala tukallimun, fungeni kabisa vinywa vyenu msinisemeze. Innahu kana fariq min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina. Walikuwa waje sema Mola wetu tusamehe. Katika makundi hayo hayo mlikokuwa mnaishi pamoja, wako waliendelea kusali, wanaomba msamaha kwa Allah. Fatakhadhtumuhu sukhriya hata ansaukum dhikri wa kuntum minhum tadhakun, mkafanyia maskhara, mnacheka. Leo hii waliobaki misikitini wanasali, hawa wasiosali wanaona kama ni maajabu. Na mtu anaona fahari kumwambia mwingine kuwa ya Allah, mimi nilikuwa naswali mwezi wa Ramadhani lakini sasa nimeacha. Allah anasema waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka kiyama ikufikie. Sio maisha ya Muislamu kuishi ndani nje ya swala. Ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi wa lirasulihi idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina al-mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Hasa ya ayyuhalladhina amanu, nyinyi mlioamini, stajibu lillahi wa lirasulihi, muitikeni Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Idha da'akum lima yuhyikum, anapokuitani na kuamrisheni yale mambo ambayo ndani mna uhai wenu. Ndugu zangu, uhai wetu umo ndani ya ibada, na wala usiwe na mtu nyumbani kwako anayekuhusu aswali ukadhani uko salama. Hauko salama, wallahi hauko salama. Lazima tutangaze magomvi katika majumba yetu na watu wasiosali, kwa sababu hawa ndio watu wabaya kuliko watu wote. Haiwezekani Muislamu anaswali mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ukisha anaacha kuswali. Sala moja ikakupita wewe bila kuwa umeswali pasina sababu za kisheria, jina lako linaandikwa kwenye mlango wa jahannam, hadha mal'un, huyu amelaaniwa. Mtu asiyesali asile chakula chako, mtu asiyesali usimwozeshe, mtu asiyesali usimpe mkopo, mtu asiyesali usimwite kwa shahidi. Shenzi kabisa huyu, mtu mbaya sana. Hatua hii hali hatuwezi kuvumiliana ndugu zangu, lazima tukwambie, bila hivyo tutakwenda kushangaa. Sisi ni umma bora bana, tunamwamini Allah na mtume wake, tunaamrishana mema, tunakatazana maovu, tunamwamini Allah. Hii ndio sifa yetu. Tutakuwa na hali gani ndugu zangu? Misikiti ilikuwa imejaa, misikiti ibaki wazi. Haya ndio mambo alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Mas'ud alipomsomea kaifa idha ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida yawma idhi yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasul law tusawa bihim al-ard wa la yaktumuna Allah hadith. Aya hii Abdullah bin Mas'ud anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia nisomee Qur'an. Kaambia kaifa aqra alayka ya Rasulullah kanuzil, nitakusomeaje Qur'an imetoka kwako? Wewe ndio uteremshiwa Qur'an Nakusomeaje mimi? Mtume sasa akamwambia uridu an asma min ghairi, nataka nisikie Qur'ani, mtu mwingine anasoma naona raha. Na hiyo ndio raha ya Qur'ani. Ukimsikia msomi anasoma Qur'ani unasikia raha. Anasema fatalaitu aya min surati Nisa, nikaanza kusoma aya katika surati Nisa. Falamma danaitu, nilipofika, wa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi, itakuwaje tutakapomleta kila mtume awe shahidi kwa watu wako. Wajina bika ala haulai shahida, tuwalete tukulete wewe kwa hawa Waislamu hawa wanaosali Ramadhani mpaka Ramadhani, wanaosali Ijumaa mpaka Ijumaa, utasema nini? Huyo kijana sahaba alipofika kwenye aya hii, Mtume akamwambia hasbuk, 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 imetosha basi usiendelee. Anasema falamma tafaltu, nilipogeuka kumtazama Mtume, fa idha aynan tadhufan, machozi yanamtoka. Nikaanza kujiuliza, Rasulullah analizwa na nini? Mbona yeye ndiye kanambia mimi nisome? Analizwa na nini? Mtume anambia basi usome, usiendelee. Usiendelee. Alikuwa anaonyesha watu kama sisi hawa. Alikuwa anaonyesha jinsi tukishaondoka, akishaondoka watabaki watu ambao Waislamu wa majina. Mtume akaanza kuwaeleza anachosema Allah, kuwa Allah anaeleza siku hiyo ya kiyama kila mtume atakuja na watu wake, na mimi niletwe na watu wangu. Nitasema nini mambo ambayo watu wangu watakuwa wameishi nayo baada ya mimi kuondoka? Muislamu ameridhika kuishi bila kusali na anadanganywa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam atamuombea msamaha. Wallahi Mtume hawezi kuombea wenye kusali. Na hapa kwenye nyumba Mtume hawezi kuombea watu wasiosali. Mtu amekufa nje ya swala, mwenyewe Mtume roho inamtoka, anasema usikum biswala, usikum biswala, usikum biswala wa ma malakat aymanukum. Ananyamaza hapo kwa sababu anasema midomo inatikisika, anasema kalimatu tauhid. Baada ya hapo anazimika. Na kusieni kuswali, na kusieni kuswali, na kusieni kuswali, ninyi na wale ambao wako chini yenu. Huu ni ukafiri ndugu zangu. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, yauma idhin, siku hiyo, yawaddu alladhina kafaru, watatamani makafiri, wa asau rasul, na wale walikuja wanafanya yale ambayo wewe hutaki. Lau tusawa bihim al-ard, kama watasawa, ubora usawazishwe wa ardhi, ubora ungegeuzwa mchanga kuliko kuko hai. Sasa kundi moja hili halina shida, ni kundi la makafiri, lakini wa asau rasul, waliokuja wamemwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo humo wanaingia watu wasiyeswali moja kwa moja. Kwa aya hii, ma salakakum fi saqar lam nakum nusalli. Kila mtu atoke hapa anajua kabisa kuwa watu naowapa chakula changu hawaswali, nafanya makosa. La yakulu ta'ama illa taqi, asili chakula chako isipokuwa mcha Mungu. Na mwanazuoni mmoja ameeleza hata ikatokea maji ya kunywa haya unayo kwenye jagi, kuna Muislamu mwenzako anataka maji ya kunywa na kuna mbwa unamuona ana kiu, unaanza kumpa mbwa kuliko kumpa huyu maluuni huyu asiyesali, kuliko kumpa huyu ambaye hasali. Anza kumpa mbwa, yakibaki ndio mpe asiyesali. Haiwezekani, haiwezekani. Tutaambiwa miaka mingapi ndugu zangu? Bado leo 2020 bado kuna watu wanaona ataenda kuswali mwezi wa Ramadhani ukisha kuswali. Huu ni ukafiri, huu ni ukafiri, na lazima tutangaze vita. Kila mmoja atazame nyuma yake, wako kina nani, wanaswali au hawaswali. Lazima, lazima. Wal asri innal insana lafi khusr alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafani wa iyyakum min ayati wa dhikril hakim. Ya'murukum Allah bima amarakum Allah min ta'ati fa'ati'uhu wa nahakum ma nahakum an sati fala ta'suhu. Warju li wa lakum 'inda Allah min thawab saluhu wastaghfiruhu 'anni wa 'ankum wa 'an jami'il mu'minina fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad. Ahmaduhu hamdan yaliqu bihi wa ashkuruhu ala mazid min fadlihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin wa ashhadu anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam rasul al-insaniya sahibu risalati al-muhammadiyya المبعوث رحمة للبشرية حامل اللواء الأمن والسلام.
Wal mawaddati wal i'am khatamul anbiya wal mursalin sallallahu alayhi wa alihi tahirin ashabihi tayyibin wa ba'd. Ndugu zangu, nimalizie hotuba yangu kwa kusema Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika suratul Anfal, anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, waumini ni wale ambao wakitajwa Allah nyoyo zao zinapatwa na uoga. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, wakisomewa maneno ya Allah imani zao zinazidi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na utawakuta mambo yoyote wanamtegemea Mwenyezi Mungu. Akasema alladhina yuqimuna sala wa mimma razaqnahum yunfiqun, ni wale wanaosimamisha swala na kile Allah alichowapa wanakitoa kwa ajili ya Allah kusaidia dini yao au kuwasaidia wenzao. Hakuna imani bila swala, na mtu asijidanganye. Na huwezi kuwa mwema kama hauswali, huwezi kubadilika kama hauswali. Kama mtu ana dhambi yake na anaswali, siku moja ataiacha, lakini si asiyeswali, hana uwezo wa kuacha. Allah anasema ulaika humul mu'minuna haqqan, hao wanaosimamisha swala na kutoa kile alichowapa ni waumini wa ukweli. Wal aksi sahih, na kinyume chake ni sahihi. Wale wasiosimamisha swala ni waumini wa uongo, wanafiki, ni waumini wanaojisifu lakini sio Waislamu. Allah anasema ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ni waumini wa ukweli wanaosimamisha swala tano, kwa sababu ni waumini wa ukweli. Allah asema lahum darajatun inda rabbihim, wana vyeo mbele ya Mola wao, wa maghfiratun, watapata na msamaha mambo madogo madogo walikuwa wakiteleza kama wanadamu, wa rizqun karim, na wana riziki bora. Ni waumini wa ukweli, sifa yao ya kwanza wanasimamisha swala. Sasa tupeleke ujumbe, tupeleke ujumbe wale wote ambao wameacha kusali mwezi wa Ramadhani, tunawasihi warudi kusali. Na hawa watu hawako mabarabarani, la, wako ndani ya majumba yao. Mimi nina watu, wewe una watu, turudi kuwaambia, turudi kuwaambia swala sio jambo la mchezo. Tazama swala lilivyokuja, Mtume akaifuata wapi? Mbinguni. Sio swala la mchezo. Tunamdhania vizuri mtu ambaye anasali kuwa huyu ni mtu mzuri. Na Mtume sasa akaambiwa hivyo, fulani anaswali lakini moja mbili tatu. Mtume akasema akiswali vizuri swala yake itamuelekeza vizuri, swala yake itamziwa na machafu. Kwa hiyo usende ukafika pahala unacheka, mathalan una watoto, una mke, una dada zako, shangazi wanaishi chini yako, unashindwa kuonyesha kuwa unamuudhi Mungu. Jambo la hatari sana, jambo la hatari sana. Lazima upate maamuzi kwa jamani, hapa ndani hakuna salama, kwa sababu Allah atakwenda kukuuliza. Allah atakwenda kukuuliza siku ya Kiyama, hawa watu walikuwa wanawasha umeme wako, unalipia maji, unalipia bili, unalipa nyumba, unapata shida, wanakula, walikuwa hasali, wewe unasemaje? Kwa nini hawa walikuwa marafiki zako na unacheka nao watu wabaya kama hawa? Utamjibu Mungu nini? Nikupe hadithi moja ya imani tu, moja tu, nimalize hotuba yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Anas anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, anayemwamini Allah na siku ya mwisho, fala yaqudu ala almaidati tubau alaiha alkhamr, asikai kwenye meza ambayo inatandazwa pombe hata kama yeye anakunywa soda. Asikai kwenye meza hiyo watu wanakunywa pombe na yeye anakunywa soda, kisha anakaa nao anacheka. Asikai hapo kama ana imani, kwa sababu Allah ni kipenzi chako. Unakaaje meza moja na watu ambao wanamuudhi Allah? Haumi, huguswi kuwa hawa wanamuudhi kipenzi changu, mimi nacheka nao, tunabadilisha rai kweli? Hilo linakataza. Itakuwa mtu ambaye haswali, unalipa umeme, unalipa maji, anakula chakula chako, wewe unacheka tu. Unacheka nini? Kama yeye kafika umri ambao sasa anategemea, atoke akapange, atoke akapange, aenda kaishi mbali na wewe. Na hii ni moja katika sababu ya kumwacha mwanamke. Kama haswali, mmebembeleza, mmefanya vikao, amekataa, unampa talaka, na haina shaka. Na hii ni moja ya mwanamke kufanya khulu, ni moja ya sababu ya mwanamke kufua ndoa, kwa umebembelezwa wewe kijana, hutaki, unarudishiwa tu mahali kwako, kwenda huko.
Ndio dini hii ilivyo hii. Si mambo ya maskhara. Hii dini watu wamekufa katufikia sisi, watu wamehangaika, watu wamejitolea. Tunapokea dini ya bure ya kutupatisha pepo, tunakuwa watu ovyo ovyo, wajinga wajinga tu. Tumekasema man lam yusalli fala tuzawijuhu, ambaye haswali msimpe mke. Shenzi kabisa huyu, mnampa mke nini? Wala msimkopeshe akiwa na shida. Kwa sababu gani? Hamwamini Mwenyezi Mungu, hamthibitishi Mwenyezi Mungu, hamhofu Mwenyezi Mungu, atakuhofu wewe. Hiyo ndio swala. Ndio maana ikawa swala ni kitu cha kwanza tutakachoanza kuhesabiwa nacho. Kwa hiyo mtu atahadhari na swala yake. Nafikiria hata kukiwa kuna vurugu za aina gani lazima usali. Hata ukiwa mgonjwa aina gani lazima usali. Utaacha kusali tu umepoteza fahamu. Uko ICU basi. Lakini sijui kiuno kinaniuma au hakuna, utasali tu. Umekaa, umesimama, umelala, utaswali. Na ndio lengo la kuumbwa kwetu. Tumeumbwa kwa ajili ya swala, tumsujudie Mungu. Sasa usionyeshe mapenzi ya kinafiki kwa watu wako. Utokee ugomvi kwa ajili ya hilo. Upate la kwenda kumueleza Mungu kuwa hapa usiyesali hawezi kula hapa. Wewe usiyesali na kueleza mwanangu sikii, katafuta chuma, nenda kupange sehemu nyingine. Utapata la kumwambia Mungu. Mtapata la kumwambia Mungu ndugu zangu. Wasallu ala nabiyikum alkarim. Qad amarakum Allah ta'ala haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin alladhina qadaw bil haqqi wa kanu bihi ya'dilun wa ala jami' ashabi Rasulullah min al-muhajirin wal ansar ridwanullahi ta'ala ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da' ad-din. Allahumma alif baina qulubina aslih dhata bainina hadina subul salam wa najina min adh-dhulumati ila nur. Ya Allah, tunakuomba tukubalie somo zetu. Ya Allah, tunakuomba tukubalie somo zetu. Ya Allah, tunakuomba tukubalie somo zetu. Ya Allah, tunakuomba warudishe ndugu zetu waliokimbia misikiti warudi msikiti. Ya Allah, tunakuomba watie imani warudi kumsujudia Mola wao. Ya Allah, hatuna uwezo wa kufanya na kuwalazimisha, lakini nafsi zetu zinauma. Tunakuomba ya Allah warudi msikitini. Tusaidie sisi watu wetu wasali, watoto wetu, wake zetu, shangazi zetu na ndugu zetu wote. Ya Allah, tusamehe, sisi ni madhaifu. Tumefunga mwezi wa Qur'ani, tumefunga mwezi wa Ramadhani, hatujui kama ukubali saumu zetu. Ya Allah, tukubalie saumu zetu, tukubalie qiyamu, kisomo cha Qur'ani, tukubalie swala zetu za usiku na kila khair tulifanya ya Allah. Wa sallallahu Muhammad wa ali Muhammad adada khalqa wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatika. Fasubhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.